Mchezo wa NBC Premier League umetamatika kati ya Pamba Jiji na Simba Sport Club, klabu hizo zikitoshana nguvu kwa sare ya goli 1-1. Sasa leo tunaenda kuangalia matukio ambayo yamejitokeza uwanjani, lakini kubwa kuliko ni goli ambalo limefungwa na Pamba Jiji kupitia James Mwashinga, goli hili likiashiria uzembe wa golikipa wa Simba Sport Club Jibli Kasali. Sasa je, kweli ni uzembe wa Jibli Kasali ama goli lilikuwa ni goli tu? Yote tunakuchambulia hapa Tubone Media. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. Hivyo basi hakikisha umesubscribe ili uweze kupata update nyingine kutoka kwetu. Sasa leo tunaenda kushuhudia mchezo wa NBC Premier League ambao umepigwa kule jijini Mwanza, ambapo Pamba Jiji ndio walikuwa wageni wa mchezo huo na wakimwalika Simba Sport Club kwenye NBC Premier League, ambapo mchezo huo ulianza kwa nguvu kubwa, lakini Simba Sport Club walipata goli la kwanza, goli la uongozi kupitia kwa Oula, krosi nzuri ambayo ilipigwa na Elie Mpanzu. Oula akiwa katika eneo sahihi anaukwamisha mpira wavuni, lakini punde si punde, kama dakika 2 hazijapita, James Mwashinga anaharibu furaha ya wanasimba na kupiga faulo ambayo ilimshinda Jibli Kasali. Goli hilo likasawazishwa kwa Pamba Jiji na hivyo basi mchezo ukatamatika kwa goli 1-1. Lakini leo tunaenda kuangalia mpira ule ambao anapiga James Mwashinga. Ukianza kuangalia mpira anapiga James Mwashinga, Jibli Kasali alikuwa mbele, lakini ukianza kuangalia pale ukuta wa watu waliotanda pia walikuwa wajatanda kiumakini. James Mwashinga anaenda kupiga ule mpira pale, anapiga kwenye eneo lile lile la ukuta ambapo Simba Sport Club walikuwa wametanda, lakini Simba Sport Club wachezaji ambao walikuwa wametanda walikuwa wameondoka kwenye mstari ule wa kutanda. Hivyo basi James Mwashinga anapata upenyo wa kupiga shuti ambalo linaenda kumshinda Jibli Kasal, lakini ukianza kuangalia Jibli Kasal naye alikuwa amesimama eneo ambalo shuti limeanziwa kupiga, manake alikuwa amesimama eneo lile lile, lakini yeye kutokana na kutaka kuupangua mpira, mpira ule ulimshinda nguvu wa James Mwashinga na kukwama wavuni, na hilo ndilo goli la Pamba Jiji ambalo lilisawazishwa na James Mwashinga. Na klabu hizi kipindi cha pili zikatoshana nguvu, ambapo mchezo huo ukaenda sare ya 1-1. Lakini ukianza kuangalia klabu kama Simba Sport Club ambayo walikuwa wanataka wapunguze gepu la alama mbele ya watani wao wa jadi Young African, suala hilo limeshindikanika mbele ya Pamba Jiji. Je, Simba Sport Club ataweza kupunguza alama hizi ili aweze kutoa ubingwa wa NBC Premier League ama utawala wa Young African utaendelea? Tukutane kwenye comment hapo, wewe kama shabiki wa Simba, wewe kama unapenda michezo, tukutane kwenye comment kwamba je, Simba ataweza kupunguza gepu kutokana na hivi anavyovifanya au utawala wa Young African utaendelea? Hakikisha umesubscribe ili kupata update nyingine kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, bye bye.